Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunao mpango chini ya ndoto kubwa ya Daktari Samia kuifanya Arusha kwa Arusha ya Ulaya. Tunakwenda kujenga SGR, reli ya kisasa itakayotoka Dar es Salaam kwenda Tanga, Tanga inakuja kudondoka hapa, na tunajenga bandari ya kisasa, bandari kavu, ili magari zaidi ya 600 yanayotoka Tanga yatokee hapa. Natamani kumwelezea Daktari Samia kwa namna nyingine ya kugaragara, lakini kazi anayoifanya ni kazi njema nzuri, na niwaombe wananchi wa mkoa wa Arusha, mkae mkao wa kula, mgonge jirani yako, mwambie usikubali kufa, usikubali kuugua. Mambo mazuri yanaletwa na Daktari Samia katika mkoa wa Arusha. Subiri kidogo uone mambo mazuri yanakuja. Na sisi tunajivunia umoja wetu, tunajivunia mshikamano wetu, na tunataka Arusha iwe ni Arusha tofauti. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, leo hapa huu mkutano sio wangu, lakini Daktari Samia ameruhusu kutujengea uwanja wa mpira, na utaona hii barabara ya kilomita 7 hata watu wa Bonde Site kule wanakochoma mishkaki kuanzia hapo kwa Mlombo hapo watakula nyama wakiwa kwenye lami. Tena yenyewe tunajenga njia 4 ili kwenda kuconnect na ile bypass, lakini kwenda mpaka bondeni kule, unaenda mpaka kule JKT, tunakuja kuiconnect na rudi mpaka upande wa pili huku kuhakikisha kwamba watu wa Mshono nao wanaendelea kula maisha mazuri. Daktari Samia anatutendea haki wananchi wa mkoa wa Arusha, na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, wewe ni shahidi. Ningetamani kuendelea kusema mengi zaidi, lakini tosha kusema Arusha Daktari Samia Suluhu Hassan ameridhia kuifungua na kufanya kwa kitovu cha utalii si tu kwa ajili ya Tanzania bali kwa bara letu zima la Afrika. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, yako mambo mengine tutapata nafasi ya kuelezea. Kumbi za kimataifa, kumbi za kimataifa. Na hapa niwapongeze sana mstahiki meya, madiwani, naomba msimame tena, bosi wangu aone. Hawa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ni madiwani miamba kweli kweli, wamefanya kazi nzuri, miradi walionayo ni mizuri kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa jiji la Arusha. Na sisi tumekubaliana na kaka yangu Lasi Musa ya kwamba kila palipo na mradi tutahakikisha mradi huo unakamilika. Ninafahamu mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, lakini niwaombe wananchi, anayefanya kazi nzuri basi na wewe mpe maua yake. Wale ambao mna uhakika nao kwa kazi zao njema ambazo zingine sisi ni mashahidi, watieni moyo kwa kuwapa nafasi nyingine tena. Naomba mketi, Mheshimiwa Diwani, na napongeza pia watendaji wa jiji la Arusha. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, hakuna mahala pasipokuwa na changamoto, lakini watendaji wa jiji wamepambana sana, na yale yaliyokuwa yana changamoto tukipata taarifa tulikuwa tusiti kuyachukulia nini hatua. Niwaombe waendelee kuwa wamoja, waifanye kazi ya mshikamano, hata kama zimebaki wiki mbili, wiki tatu, mwezi mmoja, sisi tupambane kuwaletea maendeleo wananchi wa mkoa wa Arusha, hususan jiji letu la hapa Arusha. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nimpongeze pia kaka yangu Mrisho Gambo. Simama kwanza wakuone. Arusha oye! Nampongeza kwa sababu moja kubwa. Katu. Kwa sababu moja kubwa. Juzi ameomba radhi bungeni. Amechonganisha sana watu hapa. Na leo hapa ameanza kumsifia mbunge nani mkuu wangu wa wilaya kwa sifa zile zile ambazo alinisifia mimi nilipoteuliwa kuwa mkuu wa mkoa. Lakini sasa hivi hata kulitamka jina la Makonda hawezi. Na msifu kwa sababu aliomba radhi. Alikuwa anaenda kuharibu maisha ya watu kwa kuwadanganya wabunge, na bunge isingekuwa makini na waziri wetu Mchengerwa kuwa imara, leo hii kuna watu wangepoteza kazi kwa uongo wake.
Sasa ombi langu kwake moja, aombe radhi watu wote aliowaumiza kwa kuwafitini, kwa kuwachonganisha na kuharibu maisha yao, kwa sababu bila kufanya hivyo, ngojeni, mzee Mwanda amesema hapa, safari ya mbinguni hata mimi naitaka. Mambo yalivyoendelea yalipelekea mpaka simu nitakazopata kwenu, namuita waziri wetu mwongo. Hii stendi inayokwenda kujengwa hii, nimemwomba Waziri Mchengerwa, design iliyokuwepo ilikuwa ni design ndogo, haikizi standard ya Arusha. Waziri Mchengerwa akaongeza mpaka budget imefika kwenye bilioni 30. Ni faida ya wananchi wa jiji la Arusha. Alafu namuita waziri wetu mwongo. Kwa kuwa bunge limemsamehe, na mimi moyoni mwangu sina shaka naye, lakini sharti langu moja, aliwaumiza na kuharibu maisha yao, akawaombe radhi, ili mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu tupate kibali cha kuifanya kazi hii. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, hapa nimechomekea tu kwa sababu wajanja wajanja wanapokuwa wengi mahala utulivu unapotea. Mimi ndio mkuu wa mkoa hapa, nitakula spana kila mtu mpaka kazi niliyotumwa ikamilike. Arusha hii tulichelewa mno. Jengo lile la utawala limekaa miaka mingi. Jiji la Arusha wanatumia jengo la mwaka 1959. Watumishi hao wengine wako kwenye mitaa kule, hawana jengo. Na lengo lilikuwa hata hiki tulichokianza kukijenga, alitafuta namna na kile kipigwa marufuku kisimame. Sisi ndio watendaji wa serikali, sisi ndio tutasimamia ilani. Na mwishoni mwaka huu kabla ya uchaguzi nitamkabidhi mzee wangu mzee Sabaya kila jambo liloahidiwa na utekelezaji wake. Ukini kwa mimi ni kama reli, ukikaa mbele yangu kwenye treni na kwenda hey. Miradi ya soko, kakaangu Mwangi pale wakati wa Tabora alikuwa anasimamia ujenzi wa soko na stendi. Kakaangu Mongera alipokuwa Mwanza ndio alisimamia ujenzi wa soko na stendi za Mwanza. Mimi nilipokuwa Dar es Salaam ndio nilikuwa nasimamia stendi ya Ubungo. Hapa Arusha majungu, fitina, ushirikina. Nimesema mwisho umefika. Nasema siku zote mimi nikae siku moja, lakini alama ya kazi niliyotumwa ya kuwapigania wananchi ipate nafasi yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa kutuunganisha umeme wa vijijini. Leo umejionea, na nilitamani upite kwenye hiyo ratiba ili uweze kuona kazi yako njema inayofanywa. Watu wakiambiwa kuna extension imejengwa kubwa ya kupokea umeme kutoka Nairobi au kupeleka Nairobi, walikuwa hawajawahi kuiona. Lakini vyombo vya habari leo vitapata nafasi ya kuonyesha Tanzania uwekezaji mkubwa uliofanywa katika infrastructure ya umeme ndani ya mkoa wetu wa Arusha, ili hata ikitokea hitilafu kwenye gridi ya taifa huko Arusha bado inaweza kupokea umeme kutoka nchi jirani na maisha yetu yakaendelea. Lakini pia tunapeleka kwenye mradi wa maji mkubwa. Mradi huo ni mkubwa sana, na sasa tuna maji ya ziada zaidi ya lita milioni 70. Na mradi huo, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, umetupelekea tumeanza kampeni ya mtaa kwa mtaa, na watu wa maji tumewaambia wawaunganishe wananchi, hata kama wana pesa ya kulipa kwa mkupuo, watakuwa wanalipa taratibu huku maji wanayatumia, sababu hiyo ndio ndoto ya Chama cha Mapinduzi chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, kuna madaraja yanajengwa, hayo nitakuja kupata nafasi siku nyingine kueleza. Kule King'oli wanajenga, hapa Kisongo wanajenga, kule ukienda upande wa pili wa kwenda Longido wanajenga, na ni fedha zaidi ya takriban bilioni 11 ambazo wizara yetu ya ujenzi imeamua kuzisimamia. Kwa maneno hayo mengi na machache, nimemwomba waziri wetu Mchengerwa